Wakisema ya kwamba hao wako kwa one term na hao lazima one term Ruto aende nyumbani, uko na haki. Si unajua mimi Gaucho nimekuwa, wewe unasemea hapa, mimi hakuna faili yangu, ukiona faili yangu vile imewekwa ya maandamano ni kubwa sana. Mimi nimeshikwa kwa sababu kupigana kwa haki. Ni kweli ama si kweli? Sasa wewe sasa mimi niwache kwa board hii ya serikali hii, sasa mimi nisimame juu ya gari? Jamani, hata wewe pia nataka unisaidie kijana mwenzangu. Eh? Ha? Jamani, nataka munisaidia. Ni resign kwa kazi niende kwa maandamano? Mnataka niwache? Nikuje juu ya gari? My friend. So mimi niko na haki. Niko na haki ya kusema, wewe uko na haki yako ya one term. Si namna hiyo? Lakini mimi pia ni ile bottom up na inawezekana na through the letter Odinga leo Gaucho anakaa mali Kizungu inaongelelewa, hana stress na vile mmesema ya kwamba kama Gaucho hataandika watu hapa, kwa sababu hiyo board pia inaamua wale wanaandikwa.
Yes.
Kama Gaucho sitapata watu kutoka hata watu wa kufagia, then hakuna kitu nafanya.
Hey, hey.
So hiyo nitafanya kwa one term?
Hapana.
Nitaandika kwa one term?
Hapana.
Si lazima tu ikuwe two term?
Yes.
Ama namna gani? Ni kweli si kweli? Unaweza andika watu na one term ama two term? Watu wakuwe serious bwana. Watu wakuwe serious. Watu wakuwe serious bwana. Watu wakuwe serious. Wale wanaambia watu, wale watu wote wanaambia watu one term. Wale watu wanaambia watu one term wote ako na right ya kupiga kelele. Mimi tu naomba tu nitakupea microphone ili useme ya. Si namna hiyo? Wale wanasema Ruto one term wote wanaingia kwa V8. Wanapata salary ya serikali. Sasa mimi walikuwa nataka iko siku ndugu yangu babu amenipigia kabla waanze hii kitu ende sana. Kaniambia, "Gaucho, tunakosania nini? Kuja tupeleke huu mtu nyumbani." Sasa mimi naangalia babu, jamani, utaniweka kwa salary ya CDF ama tutakuwa tupeleke huu mtu nyumbani? Mimi nasema one term, wewe unaingia kwa V8, unateremka Kileleshwa. Mimi naenda kwa nyumba yangu na nini nachukuliwa rahisi na sina mtu wa bonda. Ule mtu alikuwa anaogopa ndio ule sasa pelekwa wapi? Apoda Farm, my friend. Mimi nimewaambia lazima kama umefanya mambo ya ndaa siku inachukuliwa, wewe mtatengeneza list hapa. Kama unachukua clean up, lazima nitoe kwa hizi mageto zetu. Sa namna hiyo. So mimi sipingi wale wanasema one term, lakini mimi Gaucho mtasamea tu mimi kwa sahihi. Nitasema tu two term na utanisamea tu. Ama namna gani? Si ni kweli? Yeah, lazima tu niseme two term. Na usipige mimi, wewe tutakutana huko mbele. Si hapa kwa hii nchi tuko na Catholic na tuko na Anglican na tuko na mosque na si ni democracy? Watu wa Friday si ni wao Waislamu wanaenda Friday. Sasa mimi mtu wa Catholic nikuja Sunday nimekosea wewe wapi? Nimekosea wapi nikisema Yesu anarudi? Si Wakristo wanaamini Yesu anarudi? Na Waislamu pia wanajua iko vile Muhammad anakuja na shortcut. Sasa ni democracy. Ni democracy bwana, usitutetee, usituletee vizuizi ujinga bwana. Usituletee sisi shida, my friend. Mimi nataka nimwambie kama mwanachama ya ODM, mali shida ya ODM iko. Kwa sababu unajua that's why unaonangi nikienda kwa hizi mafunctions. Shida ya ODM imekuwa hapa na wakitatua hiyo shida, then ODM itakuwa na shida tena. Wakati Raila Odinga alikufa hivi pap, hao watu waliwacha family ya Raila Odinga kusaidia hao kupanga. Kampuni za Raila Odinga zilikuwa ngapi? Mbili. Kampuni ya kwanza ilikuwa gas. Kampuni ya pili ni ODM aspa. Hakuna wa nyinyi wote hamkupenda ODM. ODM ulipenda Raila. Kwani machungwa zinakuwa kwako? Kwa nini upende alama ya avocado? Kwa nini upendi miwa? Mulipenda Raila? So mimi niliuliza na bado nauliza ya kwamba ODM ikikuwa form in 2007, 2007, 2006, 5 ilikuwa ODM Kenya, then Manzo akaenda na ODM K, ikakuwa form 2006, tukakuwa na ODM, ODM hii ya Raila. Wakati tunaenda election, kama tuko na the president wetu Ruto ambaye anarudi. Ali. Uko na democracy, uko na democracy. Si nimesema wanabunge ria. Wanabunge ra. Si nimesema hapa tumesikizana ya kwamba Waislamu wameamini ya kwamba Muhammad ndiye atapita shortcut, si ndio? Na Wakristo pia wameamini Yesu anafanya nini? Sasa mimi nikiamini Ruto anarudi, shida iko wapi? Si wewe unaniambia tu vile Muhammad hata atapita shortcut na mimi pia nifuate wewe? Hiyo ndio siasa na hiyo ndio bunge, si ndio?
Sasa tukiform Raila Odinga, tukiform nini, tukipiga kura ya 2007, wabunge walikufa kwanza katika chama ya ODM walikuwa wanne, ukikumbuka. Unajua kwa watu wengine nimetangulia ODM, hata mimi ndo nafaa nipewe hata secretary general. Mtu wa kwanza ilikuwa Kopkali Kones na Laboso, walikufa na nini? Na ndege. Then mtu wa tatu ilikuwa ni Kiptaito ambaye alipigwa risasi na bibi ya mu. Mtu wa tatu, mtu wa nne ilikuwa Mugabe. Sasa wacha vile Raila Odinga alifanya. After watu kukufa, Raila Odinga alienda kwa Kones akasema mtu bibi ya Simba ni si, akachukua tiketi ya ODM akapea nani? Bibi ya Kones. Akarudi akakuwa nini? Akaenda kwa kina Kiptaito akapea ndugu yake akakuwa nini? Akaenda kwa Laboso akapea huyu sister ambaye alikufa kama ni governor Joyce Labo. 2015 Otieno Kajwang' akakufa. Watu wa Homa Bay wote walikuwa wanataka jamani tu Okundi. Raila alitoka hapa kama Fidel amekufa, hajamaliza chola, alichukua ndege cha mpaka wapi? Homa Bay. Akaleta Otieno Kajwang' kama watu wajui, akasema kwa Nyakwar Nyakwomba lazima iende Wembe. Akachukua Moses Kajwang' akapea kuja kwa mama yake, wakasema Mama Ida watu wakuli kwake, anakuanga mchoyo, ana madharau, hao ndio wanataka kupasua ODM. Sasa mimi nauliza hawa, ikifika kwa Raila Odinga, kwa Raila Odinga naye isimame, na Raila Odinga naye alisimama na watu wakue wa. Mimi Gaucho kama si Raila Odinga na Mwenyezi Mungu amungesimama hapa mnanisikiza. Ni kweli si kweli? Kama si Raila Odinga ningekuwa kwa gazeti. Sasa mimi kama hao watu wanasema ni ukweli na wako genuine, mimi siku wataweka kwa family ya Raila Odinga ikuwe hapo, then najua ndio siku ODM itakuwa moja. The moment bado wana assume family ya Raila, wana assume wakina Winnie, then mimi Gaucho nitafanya tu kazi yangu kwa hospitali. Najua wanageto wametibiwa, wamedungwa sindano, wajedungwa mingi. Naangalia usafi iko kwa hospitali, wagonjwa wajalala kwa hospitali watu wawili, nini nini. But nashukuru new management ambayo walichukua, walikuwa na Mama Lucy. Mama Lucy si vile watu wanaongelelea, waliweka tu image mbaya ya kuharibu jina ya hospitali. So my friend, mimi nataka niwaambie ya kwamba in 2027, that's why nilisema story ya zoning hiyo wanaongelelewa, wachene nayo. Kama mnajua nyinyi mko na watu, watu wapatane wapi?
Deben.
Watu wapatane wapi?
Deben.
Kwa sababu hiyo zoning ni kuchinja watu wengine. Wabunge wengine washakaa kwa kona wakaamua, wewe utapewa tiketi, wewe utapewa tiketi, wewe utapewa tiketi. Sasa mtu kama mimi nilikuwa naamini kwa Raila na Raila family watanipea tiketi? My friend, ule mtu mna compete naye, mnaimbia tu one term, ni mtu anaitwa William Samoei Ruto. Si unisamie tu hata kama humpendi, sema tu hiyo jina peke yake. William Samoei Ruto. My friend, Ruto, huyu Ruto ambao mnasema, Ruto in 1997 alisimama na mtoto wa sijui nani, Moi alitaka aanguke. Alipiga kila mtu akaenda unopposed. Ni ukweli ama si kweli? Alipiga kila mtu akaenda unopposed. Akakuwa debe ya KANU peke yake na yeye anatangazwa peke yake. Huyo ni William Ruto. William Ruto ni mtu akianza shule, ukisikia historia yake niligoogle vizuri juzi. Nikapata Ruto akienda shule, yeye ndiye alikuwa anaamulia walimu namba anataka. Vile mtampea yeye ajui. Nyinyi muorganize, nyinyi muorganize, mumpe hiyo na akaenda secondary akasema ile namba anataka ya kumpeleka hii university. Ilikuwa jukumu ya walimu form 4 hapo watengenezee marks mzuri ya kupeleka yeye Nairobi University. Akafika university tena akaambia wale wa lecturers, mtafute vile nitapata nini mzuri ya kupea mimi jina hapo nikuwe daktari. Sasa my friend, in 2027 salala. Nyinyi mnajua mtu mnadili na yeye. Mtu mnadili na yeye mtangemuweza ni mtu alipeleka Poda Farm anaitwa Raila Amolo nani? Raila Amolo Odinga. Ruto anaweza weka hata hii kikundi yote inapigana na kumbe wengine wanapigana na watu wake wako hapo. Jioni anakutana nao anaambia ulisema nini? Hapa mlifanya vizuri, hapo ulifanya.